Watatu miongoni mwao wanafunzi wawili wa shule ya msingi ya Chewoyet eneo la Kapenguria kaunti ya Pokot Magharibi wamefariki baada ya kutumbukia ndani ya kisima. Wanafunzi hao walikuwa wakiteka maji kwenye kisima hicho. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Nuru Abdulaziz anaarifu.
Hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Chewoyet eneo la Kapenguria kaunti ya Pokot Magharibi baada ya watu watatu wakiwemo wanafunzi wawili wa shule ya msingi ya Chewoyet kufariki ndani ya kisima. Wanafunzi hao wa darasa la 8 walikuwa wakiteka maji katika kisima hicho ambacho kiko ndani ya shule yao ambacho hutumiwa na walimu, wanafunzi na jamii jirani.
Watu walikuwa wanachota maji. So kuchota maji ndio ndoo ikakatika. Ndio wakati ilikatika akaifuata. So kuifuata kumbe mwenzake naye alikuwa hapo akamfuata. So kumfuata ndo sasa ndio ika raise alarm na kuenda kuangana kupata mtu ya kuingia ndani. Yule kijana wakati aliingia ndani, wakati alikuwa anataka kwa rescue alikuwa amewalete, ndo kamba ikakatikia katikati.
Mwanakijiji aliyefariki alikuwa akijaribu kuwaokoa wanafunzi hao wawili, lakini alipokuwa akiingia ndani, kamba aliyokuwa akitumia ilikatika naye pia kaanguka ndani na kufariki.
Sijawahi kusikia tangu mimi ndiwe hapa Kapenguria, tangu totoni mpaka leo hatujasikia mtu naingia mambo ya maji na watu tatu naingia na anabiringika tu na anaenda hivyo. Ni ajabu, watu mejaa sana, tumeshangaa kabisa pepo hii mbaya.
Wahudumu wa idara ya huduma za dharura katika kaunti, polisi na shirika la Msalaba Mwekundu walifika na kuanza shughuli ya kuiopoa mili hiyo.
Hivi hawa mtu mmoja tu ndio ametolewa, watoto wawili hawajatolewa.
Mashule yote ambayo wanatumia maji kama haya yenye watoto wanatumia hapa, eri waweke pump kuliko ikwe hawa ndio wanachota. Hiyo ndio itakuwa suluhisho, maana hatutaki kupotesha watoto wengine na hao ndio wanakuja kujenga Kenya hii.
Wakazi wanatoa wito uchunguzi ufanywe kuhusiana na kisa hicho. Nuru Abdulaziz, NTV.